Vita bado ni mbichi aisee, na hatujui vita hii itaisha lini, kwa sababu kila siku ni afadhali ya jana. Faiza amekuwa ni mtu ambaye hataki kusamehe wala kuachilia, jambo ambalo watu wengi sana hawajafurahishwa nalo. Na sasa hivi Zauso amehamishiwa Diva mara tu baada ya kuingilia hili sakata, na hatimaye Faiza akaamua kumjibu, lakini kwa bahati nzuri Diva wa watu akapoa, akamjibu kwa upole kabisa, kwa sababu mambo kama haya sometimes unajua yanakuwaga yanatia hasira mpaka unajikuta mtu mwingine unamjibu vibaya, na pengine si kwamba amekwambia vibaya, ila tu ni kwa kumshauri, kwa sababu vita inayoendelea hauwezi ukajua kesho yako itakuwa vipi. Pengine umetangulia mbele za haki, na maana huyo mtoto wako si atabaki na yule yule mama ambaye wewe unamchukia. Na ndio maana kuna kipindi Faima alisema kabisa kwamba mimi siwezi nikamchukia Paula, kwa sababu kuna leo na kesho, ni lazima nitengeneze mazingira mazuri, hata kama sipo, yeye ana uwezo wa kubaki na mtoto wangu, kumlea na kumfanya kama mtoto wake. Nitakapotengeneza chuki sasa hivi na yeye, baadaye itakuwaje? Kwa ni lazima katika vitu ambavyo tunavifanya katika maisha haya ya uhai tuangalie pia huko baadaye namna itakavyokuwa, hasa kwenye hayo mamba kumradhi, hasa kwenye haya mambo ya ukiwenza ama sijui nini, yani vitu vingi sana huwa vinatokeaga. Unafahamu issue ambayo ilitokea siku za hivi karibuni pale ambapo Sugu ama Joseph Mbilinyi alikuwa na issue yake pale, na akamwalika mgeni rasmi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Alikuwepo pale kwenye ile concert mwenyewe aliita Dream Concert, ikiwa anatimiza miaka kadhaa katika tasnia, I mean katika kazi yake ama katika fani yake ya uimbaji wa hip hop. Sasa mtoto wa Faiza Ally alikuwepo mahali pale na tulimuona yule mama mwingine sasa akiwa karibu na huyo mtoto na akampeleka hadi pale kusalimiana na Mheshimiwa Rais. Na kuna kitu ambacho alikiandika, aliandika mama kindly meet my doctor, yani alimwambia. Sasa ile issue ilizua balaa kweli kweli. Ukirudi nyuma, Faiza Ally aliweza kumjibu huyu mama akamwambia, huyo mwanao ni wako ama ni wangu? Na alivyofanya hivyo watu walimwambia sana Happiness, ukamwambia wewe Faiza akikuona hivyo anaweza kukutoa meno yote ya mbele. Na baadaye tukamwona Faiza kweli amemjibu, akamwambia your doctor, this is my doctor, pumbavu wewe, your doctor how which where when since when, yani hivyo akamwambia hivyo, watu wakatamaki kweli kweli. Sasa kumbe bado halijaisha. Leo hii Faiza Ally anaamrisha ile picha iliyokuwa kule ambayo mama yule ameiposti, ambaye sasa ni mke wa Mbilinyi kwa sasa hivi ama mke wa Sugu kwa sasa hivi, aweze kuifuta ile picha. Yani aweze kuifuta kabisa, kwa sababu yule sio mtoto wake. Ndio kitu ambacho amekifanya. Sasa Faiza Ally aliweza kuweka hiyo posti ama aliweza kuweka hayo maneno ambayo kiustaarabu tu Diva akaja pale akacomment, aisee, ameambulia kichambo, sidhani kama atarudia tena kuongea. Faiza Ally aliandika naamrisha. Kwanza aliweza kuweka hiyo picha ya baba yake na huyu mtoto Sasha ambaye ni Sugu. Akaandika, naamrisha mwanangu afutwe kwenye peji ya mke wako. Kila mtu ana watoto wake, sitaki na mwanangu. Naombeni muende kwenye peji yake ya baba Sasha, mwambieni amwambie mke wake afute picha ya mwanangu, simpendi, sitaki unafiki. Akaandika temporary post, kwa maana kwamba atakuja ataifuta. Anasema hataki unafiki kwa sababu hampendi huyo mwanamke, hivyo hataki ajihusishe na mtoto wake. Yani ameamrisha kabisa kwamba yani hiyo picha ya mtoto wake ifutwe kabisa kwenye peji ya huyo mama huyo. Unaona, huyo mke wa sasa hivi wa Sugu. Sasa Diva akaja akajibu akamwambia Diva, akamwambia Faiza, Faiza mpenzi, kuna kesho na kesho kutwa. Hujui nani atakuja kukulelea mtoto wako Faiza. She is too young and she has a way to go. Yani kwamba huyo Sasha ni mdogo sana na ana safari kubwa sana ya kwenda, yani ana mengi sana ya kuendea. Kwa hiyo usimweke mtoto katika hayo mabano, ama usimfunge kiasi hiko, kwa sababu hujui kesho na kesho kutwa nani atakuja kumlelea mtoto wako, kulelea mtoto wako. Faiza akamjibu akamwambia tena ukome. Yani Faiza akamjibu Diva akamwambia tena ukome, hujui uchungu wa mtoto, zaa kwanza alafu mtoto wako Atumike kutiwa wewe kuliko jamani hapa sijui nini. Atumike utiwa wewe uliyemzaa, uchungu ndo utaelewa. Ikiwa wewe uliyemzaa, uchungu ndo utaelewa. Tena koma, siku nyingine punguza shobo kwenye ishu za watu. Nimekujibu wewe kwa sababu maarufu, komenti yako ina nguvu. Koma, tuishie hapo, mambo hayakuhusu. Kwa ndicho kichambo ambacho amempatia Diva, akamwambia kwamba zao azae wake, alafu ndio atumike huko. Sasa yeye kama atakuwa na uchungu atajua ni kitu gani ambacho sasa hivi anakifeel, ama atafeel kitu fulani ambacho anakifeel sasa hivi Faiza Ally kwa mtoto wake kutumiwa na mama mwingine kabisa na kusema kwamba eti ni mtoto wake, na anakwambia amemjibu hivyo akome kabisa, apunguze shobo, akome kabisa, kwa sababu ni mambo ambayo hayamuhusu. Can you imagine? Diva ameambiwa na Faiza Ally akome, hayo mambo hayamuhusu. Kwa hiyo Diva ameyakanyaga kweli kweli. Watu wengi sana wakacomment akamwambia wewe jamani, wakamwambia sio vizuri, kwamba yani hiyo sio adabu I say. Yani hayo mambo sio mazuri kabisa. Kuna yepa alimwambia yataishaga lini, tujifunze kusamehe, kusamehe ni ibada tosha. Mwingine akasema huyu mwanamke hana adabu I say, ndo nimeamini. Yani naamini Sugu anajuta kuzaa na mwanamke wa aina hii. Wengine wakasema hapa hekima za kimungu ndio zinahitajika tu na si zaidi. Unaona, huyu anasema afute ili iweje, shame on you. Wengi sana walicomment akasema du, mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako, chuki ya design hii sina kabisa. Of course mtoto wa mwenzio ni kama unamuona kama ni mtoto wako. Afu yule asingeweza kumbagua vile vile kwa sababu ni mtoto wa mume wake. Kwa ni lazima show ile love. Mtoto wa mume wangu ni mimi pia ni mtoto wangu. Sasa Faiza iko kitendo hajakipenda kabisa. Sasa watu wanamwambia sasa kama ukupenda, kwa nini ulimruhusu huyo mtoto kwenda kwenye ile concert? Wewe haupo. Usingemwacha basi, usingemruhusu kwa sababu ni lazima kule asingekaa na Sugu, ni lazima angekaa na huyo mama tu kwa sababu watoto wote wanakaa na mama, baba anakuwa na pilika pilika za hiyo shughuli. Sasa inakuwaje hapo? Kwa hiyo wengi sana wamemtoa akili. Wengi sana wamemtoa akili huyo Faiza kwa kitu ambacho amekifanya. Kama huyo anasema acha utoto, mwenzako anafanya utu uzima, ghafla umedondoka umekufa, nani wa kukaa na mtoto wako? Nyie ndo maana mnapigwa risasi kwa upuuzi kama huu, yaani picha tu. Huyu mwingine akamwambia huyo dada, mbona unakuwa hivyo? Watoto ni malaika. Sasa huyo dada amekukosea nini? Mbona unafanya mambo ya kitoto? Mtoto ni malaika, hupendwa na kila mtu. Umesha move on, unahangaika nini wakati wewe mfanyabiashara mzuri na maarufu? Kondo hivyo jamani, Faiza ameamrisha picha ya mtoto wake ifutwe kwenye peji ya mama wa kambo. Hataki kabisa ile picha ambayo mama aliposti kwa mapenzi yake akimwambia mama kindly meet my doctor, yani akimwambia Rais Samia aweze kumwona mtoto wake. Alifunguka kweli kweli, anamwambia mpumbavu, mtoto huyo wako wa lini? Ulimzaa lini wewe? Kwa hiyo amekuja kuendelea huku kwamba hiyo picha ifutwe kwa sababu ni siku ngapi sasa hivi zimepita, picha bado ipo, kwa sababu hii unapozungumzia hii habari ni ya kama siku mbili zilizopita ama siku tatu, lakini bado ile posti ilikuwa kwenye Instagram page ya huyo mwanamke Happy ambaye ni mke wa Sugu kwa sasa hivi. Kwa maona kabisa bora hata atume huu ujumbe kwa Sugu, amwambie kabisa mke wake aweze kufuta ile picha, hataki kabisa mwanaye aweze kuwekwa kule. Bana, kwa amewaagiza watu kabisa waende kwenye page ya Baba Sasha ambaye ni Sugu, amwambie mke wake aweze kufuta picha ya mtoto wake. Hapendi, yani hampendi, yani hampendi yule mwanamke mwenzie. Ndio maana anasema simpendi na sitaki unafiki. Jamani, haya ndio yanayoendelea. Je, ni haki? Je, una support anayoyafanya Faiza Ally hata kama ni chuki kwa mwanamke mwenzio, unaiingizaje kwa mtoto? Na ukizingatia yule ndo mama ambaye anaishi kuna baba wa mtoto wako kwa kipindi hiko. Mbona haya mambo jamani? Ndio maana Diamond alisema kwamba natamani hata siku moja mabibi mamas wangu waelewane, kwa sababu anajua kabisa kuna leo na kesho. Unapotengeneza chuki hiyo, hakika utatengeneza hata chuki kwa watoto pia wasipendane, wakati hao ni watoto ambao baadaye wanatakiwa wajuane kabisa. Sasa inakuwaje? Anyway, utaniambia hapo mtazamo wako juu ya hili jambo na hii vita inavyozidi kusheheni ama inavyozidi kunoga. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikuta.